Sasa mtu unagonga makande hapa Januari mpaka Disemba unafukia, na nimekuwa nikiwapa ule mfano, unatoka nyumbani umepiga zako uji kidogo unafika hapo stendi unakuta mtu amechoma muhindi wake na kamata tena na wewe unakula. Umemaliza muhindi hivi kidogo unapita kuna mtu anachoma nyama na wewe tena nyama gani umenunua kwa nani? Nyama. Kidogo umefika hapa umekuta mama ana kibobo cha maziwa, anasema hebu tuonje. Unaonja, mbona niwekee glasi moja kwanza, unazibua. Umetoka hapo bana umekutana na kanzuga umepiga. Unarudi nyumbani tena unakuta ugali, unapiga ugali tena. Sasa mpaka inafika mahali enzymes za mwilini zinaanza kuulizana, vipi hapa? Unajua sasa niambie kitu. Ukila chakula kinaingia mwilini, kinachakatwa, alafu sasa wanasema okay, hichi kinazalisha protini, pelekeni. Protini inapelekwa wapi? Protini inapelekwa hapa hivyo. Kwa protini. Ukiona mtu mnene ana protini nyingi. Pale kwenye unene ni chakula kimehifadhiwa, akiba. Unapokula chakula, kile chakula, ukiona mtu mnene ana chakula cha akiba. Amnielewi, mnacheka. Ngoja niwaeleweshe. Wewe ukifungiwa kwenye chumba kimoja, hata niseme hivi. Mtu mwembamba na mtu mnene wakifungiwa kwenye chumba kimoja, wakae na njaa, mwembamba atatangulia kufa. Cheka na uelewe hiyo. Kwa sababu yule mnene mwili wake unaanza kula kila mahali paliponenepa pana chakula. Kwa hiyo mwili unaanza kuchukua hizo akiba, unachukua hizo akiba, unachukua hizo akiba, unachukua hizo akiba. Akishaisha kabisa sasa mwili unakuwa hauna kitu cha kula tena, ndipo atakufa. Hata kama wewe ni mwembamba, maana yake una akiba ya chakula. Lakini uwembamba wa reli, sema treni inapita. Na ukubwa wa pua, tuachane na hiyo, sijui hata kwa nini nimeongea hiyo. Ningetaka kusema hivi, mwili wako unapopokea chakula kinachakatwa. Kikizidi kinawekwa akiba, mtu ananenepa. Lakini kinachakatwa, kinatolewa kwenye mfumo wa ugali, kinakuwa protein. Kinatolewa kwenye mfumo wa karanga, kinakuwa mafuta. Kwa hiyo unene ni muongezeko pia wa mafuta kwenye mwili. Sasa ukila hivyo, ukila, mahindi yana protein. Yakiingia huko tumboni, umekula kupita kiasi. Vile vimeng'enya vinasema, aisee, mzigo wa leo ni mzito sana bwana. Nini tena? Ah, mahindi tena ameleta. Ah, jamani, hayo mahindi yaende tu hivyo hivyo bana, sisi tusihangaike na mahindi. Sasa hivi tuchukue tu vyembamba. Ukiamka asubuhi ukienda nani? Mahindi punje zinatoka nzima nzima. Kwa nini? Mahindi ukiona yametoka mazima mazima, maana yake ni kwamba vimeng'enya vya chakula vimepewa mzigo unaopita uwezo wake, vikaamua kususa. Kwa hiyo unapopunguza kula, wataalamu wanasema kwamba usiku ule matunda au ule vimiminika, kwa sababu enzymes za mwili unapolala na zenyewe zinakuwa ni kama zina seize. Kwa unapogonga mamisosi magumu magumu usiku, yaani wewe mwenyewe utaona matokeo yake, utasikia. Ukinyanyua blanketi hivi utaelewa kwamba leo nimekula vibaya usiku. Kwa hiyo hichi kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha hata miili yetu kupumzika. Wataalamu wa afya wanasema kufunga ni tiba. Kwa hiyo kufunga ni jambo lenye matokeo kibiolojia, ni jambo lenye matokeo kiroho pia.